Na mtazamaji, muungano wa viongozi kina mama kutoka pembe zote ulimwenguni wenye chimbuko kutoka eneo la Gusii wamewatuza Wakenya ambao wanajituma kufanikisha uongozi wa kina mama mashinani. Mwanahabari wa runinga ya Citizen eneo la Gusii, Crispin Otieno, akiwa miongoni mwa wale waliotuzwa kwa kuangazia taarifa za kina mama maeneo ya mashinani, hususan masuala yanayofungamana na uongozi wao, kando na kupiga vita dhulma za kijinsia eneo la Gusii. Aidha, katika hafla hiyo mwanamke wa kwanza kuwa meya katika kaunti ya Kisii, Clara Omanga, pia alituzwa kwa jitihada zake za kuinua uongozi wa kina mama.
We are honored to have celebrated Honorable Clare Omanga, the first woman to ever hold the seat of a mayor in Gusii, actually Gusii Legion, the first woman to go to high school, a woman of many firsts. We decided to honor the people in the fourth estate, that's what we call you. It's because conversation can happen. They can happen in big palaces, but if we don't have agents who can be able to amplify that voice, it's like that conversation never happened. A number of people we honor today are actually youths. They have been voicing either by writing or by audiovisual.
We have seen the milestones that we have taken. We have seen the positions that we have been able to attain. We have looked at education. We have looked at our healthcare. We've also looked at matters GBV and very many other things that we were taking stock of and trying to ensure that we are on the right track to get to the gender equality.
We were invited as the male champions for gender equality, myself and other gentlemen who you saw here. And it's so encouraging to see various women leaders, whether they are youth or women leaders at the grassroots, being celebrated and being honored for the work they do.